Kwanza mimi niseme katika awamu zote, bahati nzuri mimi ubunge ni mara ya pili. Katika awamu zote, awamu hii ya tano, serikali ya John Pombe Magufuli, mambo mengi sana yamefanyika kwenye wilaya ya Kilolo. Na ndio maana
Umefanya wewe kama mbunge sasa,
mbunge sio kazi yake kufanya. Mbunge kazi yake kufuatilia na kuwasemea wananchi. Kuna yale ambayo anaweza kufanya mbunge anafanya, lakini mengi ni mbunge kazi yake ni kumsemea. Kumsemea. Hata rais anasema, hatoi mfukoni rais. Anasema fedha ile iliyopatikana inatoka. Na mbunge kazi yangu mimi, wananchi wamenichagua pale kwenda kusema kilio chao, sio kwenda kutoa.
mbali na serikali, yani yale ambayo kama mbunge umetumia jitihada ukapata wadau wakaja wakapeleka aidha kwenye afya ama kwenye maji, ni kipi ambacho pengine kama mbunge umekifanya wewe kwa jitihada za kwako mbali na serikali?
Yeah. Mengi. Nimefanya mengi. Nimefanya mengi, miradi mingi ya maji. Nimeenda ubalozi wa Marekani kuomba mradi uletwe Kilolo kwa sababu ya matatizo yaliyopo. Hata jitihada tu za kuomba barabara ya lami. Nafikiri kama ulikuwepo siku hiyo, nimuomba rais na akasema kwenye bajeti hamna. Hizo ni jitihada kubwa. Lakini kwenye upande wa michezo nimehakikisha watu wanashiriki kwenye michezo na ni afya. Kwa sababu mimi kama mbunge sitasema, siwezi kuwadanganya wananchi kama natoa hela mfukoni. Hapana. Mshahara wangu unajulikana. Utaonekana kama labda ni mwizi, unapata wapi pesa? Lakini kazi yangu kubwa ni kuwasemea. Lakini pia mimi ni kiongozi muhimu kwenye bunge letu. Ni katibu msaidizi wa wabunge wote, lakini ni makamu wa mwenyekiti wa kamati ya miundombinu ya utawala serikali za mitaa. Kwa hiyo ni rahisi kukutana na kuwashawishi watu. Lakini pia umeona hakuna waziri asiyekuja hapa Kilolo. Waziri wote wamekuja. Na hivi kesho na ugeni wa waziri wa mawasiliano ndugu Nditiye, Mheshimiwa Naibu ndugu Nditiye, ambaye anakwenda kwa kijili ya kilio cha watu wa Ukwega. Sasa nisingesema angefikaje.
Kwa kifupi, wewe zile ambazo uliziahidi kama mbunge zimekwisha,
Za kwangu nimemaliza, maana ahadi zipo za Mheshimiwa Rais, zipo za ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini zipo zangu binafsi. Zile zangu binafsi ndio hizo watu wanasema tunakumbushana, uliahidi sare, uliahidi jezi, uliahidi mpira, naendelea kuwapa. Unajua nikwambie kitu kimoja. Dalili za mvua ni mawingu. Kwa kazi ambazo zimefanyika Kilolo, labda wao washindwe kunirudisha mimi kwa sababu nimefanya kazi kubwa zaidi, lakini naamini mimi nitarudi kwa wale, kwa sababu mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Niendelee kushirikiana na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais huyu wanaomsaidia ndio sisi. Kazi Kilolo imefanyika, hakuna mwingine. Rais hawezi kuzunguka Kilolo, anayezunguka Kilolo ni mimi. Kwa hiyo mimi ndio kumsaidia, tuondoke wote, tumalize awamu pamoja. Na hakika kabisa wananchi wa Kilolo kwa yale mambo yaliyofanyika wafanye tathmini tulikotoka, tulipo na tunakokwenda. Wenyewe watanitendea haki.
lakini wewe kwako umemaliza, unataka nini tena wakati yale ya kwako umemaliza? Ungekuwa bado ungesema nataka kumalizia yale niliyobakiza, lakini ya kwako umemaliza.
Maendeleo ni changamoto. Maendeleo ni changamoto, huwezi kumaliza. Na ndio maana hata wewe kabla hujaoa ulikuwa uzungumze habari ya mtoto wako na nguo za watoto. Ulikuwa unazungumza habari yako. Leo umeoa, ni maendeleo yale. Unazungumza habari ya watoto, ya kuwapeleka shule. Kwa hiyo Kilolo mimi ningetamani badala ya kuwa na lami hii ndogo, basi iwe wilaya nzima lami. Umeme kama hivi sasa hivi tumebakiza kata tatu. Tungetamani umeme kote uwepo. Ukienda majimbo mengine, ukitaka kupima maendeleo, angalia na jimbo linalo jingine wanafanyaje. Muone mwenzio maendeleo yake na wewe jilinganishe. Usilinganishe kwenu tu. Ila niwape pole wananchi kwa sababu sasa hivi ni mvua nchi nzima, kwa hiyo wavumilie vumilie, mambo yatakaa vizuri.
Basi mpaka hapo ndo tumefika.